Katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Mkoa wa Dodoma, Jawadu Mohamedi, amesema kauli zilizotolewa na baadhi ya wanachama wa chama hicho zikiwemo zile za Askofu Josephat Gwajima na Humprey Polepole hazina hoja za msingi bali zimejaa chuki, ubinafsi na hazina ushahidi. Akizungumza jijini Dodoma na waandishi wa habari, Jawadu amesema ukosoaji unaotolewa na wanachama hao dhidi ya serikali hauna tija na ni kinyume na maadili ya msingi ya chama hicho tawala.
Tiana na wasemaji hasa ndugu zetu na ndugu Polepole na wengine ambao wamekuwa na mwelekeo huo, ndugu zetu akina Gwajima. Sasa la kwanza ambalo mimi natofautiana nalo ni juu ya kile ambacho wao wanaamini kwamba kuna kuyumba kwa mifumo ya kiuongozi hapa nchini. Sasa ukitizama kauli ile na ushahidi wa kauli ile wanayoisema wao, kubwa unaloliona ndani ya kauli ile, kwanza hakuna ushahidi wa wazi juu ya mifumo ambayo haiko halisi. Kwa mfano unaposema uongozi unayumba, lakini wakati huo huo ni uongozi huo huo ambao unaendelea kuiongoza nchi, ni uongozi huo huo ambao umekamilisha miradi mikubwa ya maendeleo ya kitaifa, ni uongozi huo huo ambao umeendelea kuhakikisha ulinzi na usalama wa kitaifa, ni uongozi huo huo ambao umepandisha pato la taifa, ni uongozi huo huo ambao unafanya uchumi wa kitaifa. Sasa tuna uchumi ambao unakuwa kwa asilimia zaidi ya 5.2, lakini uongozi huo huo ambao ni majuzi tu mmeona umezindua dira kubwa na ya kihistoria ya maendeleo ya taifa kwa miaka 25 ijayo, dira ambayo mliona wote kwa pamoja kwamba inatupeleka kwenye Tanzania ambayo itakuwa na pato la dola trilioni 1 za Kimarekani, ambayo itakuwa ni taifa ambalo kwa Afrika Mashariki ni la kwanza, lakini kwa bara la Afrika linaweza kuwa pia la kwanza. Sasa unapokuja na hoja ya kwamba huoni kinachoendelea au kuna kuyumbayumba kwa uongozi, lakini wakati huo huo taifa linaendelea kushuhudia maendeleo makubwa, taifa linaendelea kushuhudia ustawi mkubwa, amani na usalama ndani ya taifa bado iko imara, lakini watu kila mmoja ukiona analolipanga linatekelezeka, kila ambaye ana mradi angalau unakwenda, uwekezaji mkubwa unaendelea kumiminika hapa nchini. Kwa hiyo unaweza ukaamini na ukashawishika kuamini kwamba mleta hoja ana chuki binafsi dhidi ya Mheshimiwa Rais. Mleta hoja amekosa kuwa na ushahidi wa kutosha juu ya ile hoja yake ya msingi. Na kwa kweli ndugu wanahabari, sote tunafahamu kwamba kila mwaka wa uchaguzi unapokaribia huwa kuna mambo ya uongo mengi huzushwa kwa lengo tu ima la kumwondoshea mvuto yule ambaye anakuwa anaonekana ndiye anakwenda kuwa rais kwa awamu nyingine, au kwa chuki za wale ambao wakati fulani walikuwa wanapenda kiongozi huyu asifanikiwe. Sasa ndugu zetu hawa kwa historia yao na mienendo yao na kwa namna ambavyo tumekuwa tukiwafuatilia karibu kwa miaka 10 sasa, ni kundi la watu ambao walipendelea kumuona Rais Samia hafanikiwi katika uongozi wake. Walipendelea kuona taifa letu likiwa halisimami na halisongi mbele, ili wasute na waseme kwamba tulisema haiwezekani, sasa mmeona. Sasa kitendo cha kuona rais ameendelea kufanya mambo yasonge mbele, kitendo cha kuona uwezo wa kiuongozi wa Daktari Samia si tu kwamba umevutia walio wengi ndani ya Tanzania, lakini umekuwa ni nuru na kushawishi katika anga za kimataifa, imetengeneza husda na chuki binafsi. Kwa hiyo wamekuja na mambo ya kutunga na kubumba, angalau kujaribu kushawishi wafuasi wao, kushawishi watu wasio na taarifa sahihi kwamba kile wanachokieleza ni sahihi. Kwa hiyo kinachowasumbua ndugu zetu Polepole, kinachowasumbua ndugu zetu akina Gwajima ni chuki binafsi dhidi ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassani, lakini ni kushindwa kwa lengo lao la kuona uongozi huu ambao wakati anaingia madarakani walisema atashindwa, walisema miradi haitokwisha, walisema kila kitu kitakwama, walisema nchi haitotawalika. Sasa yote yale ambayo watu walitamani kuyaona yakitokea hayajatokea. Sasa wanakuja na kipi? Ni lazima watunge huu uongo, watunge mambo ya kimichakato. Utasikia mikutano ilikuwa hivi, alimradi ni katika hali ile ya kutaka kuridhisha hisia ambazo zilipenda jambo fulani liwe, Lakini halikuwa. Kwa hiyo la kwanza ambalo mimi naliona kinachosumbua hawa ambao wameshazungumza na wengine wengi ambao tutazidi kuwasikia katika mwaka huu wa uchaguzi ni ile chuki ambayo walikuwa nayo dhidi ya Rais Samia, na chuki ilikuwa inalenga na maono yao kwamba kila kitu kingelishindikana. Sasa uwezo wake wa kulisimamisha taifa na uwezo wake wa kufanya mambo ambayo walidhani yakwame na hayakukwama imewatengenezea hasara kubwa ya nafsi, na sasa ndio haya yanayosikika yanatungwa. Lakini bahati nzuri ni wanahabari ni mashahidi na Watanzania mashahidi, katika miaka yote iliyopita kila tulipokuwa tunakaribia miaka ya uchaguzi, mngelikuwa sasa hivi mmeshasikia ajenda kubwa pengine za upinzani na wakosoaji. Moja zingelielekeza labda kwenye ufisadi mkubwa, zingejielekeza katika mambo ambayo hayaendi, lakini kwa sababu hakuna ajenda ya ufisadi sasa hivi, ukiuliza kwamba tueleze ajenda ya ufisadi kwa ushahidi ulio wazi, watu hawana. Walitunga ajenda juu ya uwekezaji wa bandari, ufafanuzi ukatolewa na ikaonyeshwa kwamba lilikuwa ni mradi wenye maana na unaleta tija kwa taifa. Wakatunga ajenda mbalimbali juu ya masuala ya mikopo na nini, hoja zikaja kwamba mikopo inakopwa, lakini tunafanya hiki na hiki na hiki na taifa limeendelea kusonga mbele kwa sababu ya mikopo. Lakini ikaletwa mifano ya wazi juu ya mataifa mbalimbali duniani ambayo yanakopa zaidi ya sisi. Tukawaeleza juu ya taifa kama Marekani zaidi ya dola trilioni 31 ambalo inadaiwa taifa kama kubwa kama lile. Lakini wakaelezwa juu ya deni la dunia zaidi ya dola trilioni 351 karibia deni la dunia. Kwa hiyo dunia yote ikaonekana ili uweze kwenda lazima uchukue kingine kutoka kwa mwingine ili uendeleze kwako. Kwa ile hoja ikawa imeshindikana. Kwa hiyo kushindikana kwa hoja ya ufisadi, kushindikana kwa hoja ya kudanganya watu juu ya uwekezaji, kushindikana kwa hoja ya kwamba rais atashindwa, kushindikana kwa hoja kwamba nchi haitotawalika, kushindikana kwa hoja kwamba lazima mtu awe fulani, huyo hawezi, wa namna fulani. Haya ndiyo matokeo ya chuki ambazo mnazisikia. Haya ndiyo matokeo ya propaganda zinazoendeshwa na baadhi ya hao ambao tayari wanasikika na wengine ambao bado wamejificha. Tunatarajia kadiri muda unavyokwenda watazidi kujitokeza, lakini hili lote ni kundi ambalo lilikuwa linakusudia na lingefurahi kuona Rais Samia hafanikiwi kwenye uongozi wake. Sasa amefanikiwa, limevunjika moyo, linaanza kutoa hoja za upotoshaji kwa Watanzania ili kuweza kuwaaminisha kwa hilo. Kwa hiyo tunachokisema sisi kwanza kama wachambuzi, lakini kama katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Dodoma, kwamba hakuna hoja yoyote ya msingi ambayo unaiona ndani ya agenda hizi ambazo zinazungumzwa zaidi ya chuki, uhasama na roho mbaya juu ya uongozi uliopo, ambao kwa kweli nadhani kwa namna yote ile, kwa hoja za namna yote ile, hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukakwamisha kila ambacho Watanzania wameamua. Watanzania wana Dodoma wanayo imani kubwa sana na uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassani, na naamini kadiri muda unavyokwenda ndivyo uungwaji mkono kwake unazidi kuongezeka, na hawa wachache ambao wanajitokeza tokeza pia ni sehemu tu pengine ya wale ambao tumewaeleza, na tunaamini kwamba hawatofika mbali.
Aidha, Jawadu amewataka wanachama wa CCM kuendelea kuwa na umoja na kuunga mkono juhudi za serikali katika kutekeleza ilani ya chama kwa maslahi ya wananchi wote. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, usisahau kusubscribe, like, comment na share ili uendelee kupata taarifa zetu.